Ufanye nini mambo yanapokuwa magumu?
What to do when things are tough.
Au ndio tunajifunza mchana wa leo. Asubuhi nilikosa muda vizuri wa kuna nini na nikaacha kufuatilia niliyokuwa nimeandika, lakini saa hizi nataka maana nitakuwa sasa nimeandika kitu ambacho sijakitumia.
In the morning, I had no enough time.
Na maandiko mengi, asubuhi nimesoma machache.
I have a lot of scriptures, and in the morning I read a few,
Nitakutajia basi, tusiposoma nitakutajia, lakini nataka tutumie dakika chache.
and I will mention to you. But let us use a few minutes, and I will preach
Nitahubiri kama nafanya presentation vile, ili niweze kuongea kile ambacho nataka niongee kwako.
so that I can preach.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya neno lako.
Thank you, Lord Jesus, for your word.
Amen.
Amen.
What to do when things becomes tough.
Tufanye nini mambo yanapokuwa magumu?
Nyakati wa pili 20 mstari wa kwanza hadi wa 19.
Second Chronicles
Andika Nyakati wa pili 20:1 mpaka 19.
20, 1 until 19.
Biblia inasema Bwana ikawa baadaye wana wa Moabi na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani.
And the Bible says,
Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watakao Shamu toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasason Tamari, ndio En-Egedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Kusoma ndasoma mwenyewe tu, si ndio? Amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Akasema, E Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye mbinguni, tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa, na mkononi mwako mna uwezo na nguvu, asiweze mtu yoyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliowafukuza wenyeji wa nchi mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahim rafiki yako hata milele. Nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, utasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kukulilia katika shida zetu, nawe utasikia na kuokoa. Na sasa tazama, wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri, ambao hukuwaacha Israeli waingie katika nchi yao walipotoka nchi ya Misri, lakini wakawageukia mbali wasiwaharibu. Tazama jinsi wanavyotulipa wakija kututupa toka milki yako ulioturithisha. E Mungu wetu, je, hutawahukumu? Maana sisi hatuna uwezo juu ya jamii kubwa hii wanaotujia juu yetu, wala hatujui tufanyeje, lakini macho yetu yatazama kwako. Bwana asifiwe sana.
praise the Lord richly.
Utasoma mpaka mstari wa 19 ambapo utaona mpaka nabii alijitokeza akamwambia Yehoshafati, vita sio yako, lakini sitaki kufika huko leo.
As you read to 19, when the prophet appeared and spoke to Jehoshaphat, but we cannot reach there today.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord richly.
Lakini nataka tujifunze kitu hapa kwamba kuna wakati katika maisha haya tulionayo
I want us to learn something here. There are times in this life, things are hard.
mambo yanakuwa magumu. Huo si ni ukweli jamani?
Is that true?
Sio kweli? Si ni ukweli? Leo naongea taratibu kuliko ulivyonizoea.
Is it true?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord richly.
Kuna wakati mambo yanakuwa magumu,
There are times things are tough.
na wakati huo ndio ambao shetani anautumia sana
And that moment the devil uses it
kuwanong'oneza watu kuhusu Mungu.
to whisper to people about God.
Atakwambia kama umeokoka kweli, kwa nini unapitia mambo hayo?
He will tell you, if you're really born again, why you're going through this?
Na wewe usipokuwa umekaa vizuri na neno la Mungu,
And if you're not firm in the word of God,
utashangaa unachanganyikiwa kweli.
you wonder, you're wondering.
Unaanza kusema inawezekana kweli nimekosea Mungu.
You start saying, maybe it is true, I've mistaken somewhere.
Ni kweli ni vizuri kuwa na maombi ya toba mbele za Bwana,
It is true to have a prayer,
lakini wakati mwingine hata Mungu anakushangaa.
but even some of the times the Lord is wondering.
Unafanya toba sio kwa sababu unajisikia kufanya toba mbele za Mungu, lakini ni kwa sababu ya mambo magumu unayoyapitia.
You're not doing it just because you feel like doing it. It is just because of the hard things that you're going through.
Kwa hiyo unafanya toba kwa sababu umejihukumu.
So you're just doing it just because you have condemned yourself.
Unajua kuna ile toba ambayo unajua kwamba Mungu ni baba yangu,
You know, there is that kind of prayer that you're doing,
nimekosea, nahitaji Mungu anisamehe.
that God, I need God to forgive me.
Na wakati mwingine sijui hata labda nimekosea hata Bila kujua, naomba Mungu anisamehe, nataka niwe safi mbele za baba yangu.
And some of the times, I don't know even if I've mistaken. I just want to be pure before my Father.
Mungu anakufurahia.
God will be happy.
Lakini iko toba ambayo umejitengenezea wewe.
But there is a prayer that you have made.
Umeona mambo magumu, unaanza kutafutiza, labda iko dhambi, labda yako mambo nimekosea.
You have seen difficult things. You start looking and searching. Maybe there is a sin. Maybe there are some things I've mistaken.
Mwaka mzima unatubu, lakini unaona mambo yako vile vile.
All the year through, you're just praying. And you see the things are the same.
Unasahau maneno ya Yesu Kristo.
And you forget the words of Jesus Christ.
Alisema hivi, duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
He said this way. In the world there is a lot of tribulations. But take heart, for I have overcome the world.
Nimeushinda ulimwengu.
I have overcome the world.
Jaa maneno hayo.
Be filled with those words.
Haleluya.
Hallelujah.
Yatakupa kukaa katika utulivu.
They'll give you to stay into Jehoshaphat.
Yehoshafat alipata taarifa.
He got the news.
Maana inasema nini? Wakaja juu Yehoshafat vitani, wakaja watu wakamwambia Yehoshafat.
Here came people that told Jehoshaphat.
Unasikia? Sio kwamba walikuja wanajeshi.
It is not that they come soldiers.
Wale maadui kabla hawajafika,
Before the enemies arrived,
wakaja wakamwambia
they came and told him that Jehoshaphat,
Yehoshafati, wanakuja jamii kubwa juu yako
there is a great multitude
kutoka watokao Sham.
that come from Shir.
Tazama wako katika Hason Tamar.
Behold,
Akapata taarifa ya ujio wa adui.
he had the information about the arriving of the enemy.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Hata wewe kuna mambo mengine umeyapata leo, yanakutesa leo, lakini kabla hayajakufikia huenda ulipata taarifa,
Even if there are some things that you have received, that they are troubling you, but before they get to you, you had some information, but
lakini ulipuuzia. Ulipuuzia.
you stayed away from the information.
Mimi mwenyewe najua kuna mambo mengine yametokea, nilipata taarifa nikapuzia, nikachukulia kirahisi rahisi, nikachukulia kwamba mimi ni wa Yesu,
And I know it. And I ignore it. And I just take it lightly. I just say that I'm from Jesus.
lakini ghafla unashangaa maadui wamefika, na wakishafika huna namna tena, inabidi tu utembee na utetezi wa Mungu, lakini wataharibu.
But suddenly you wonder the enemies are there. And once when they arrive, there is no any other means. You must walk with the defenders of God. But they will destroy.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Unaweza ukapona, lakini vimeharibika vingi, kwa sababu ulipopata taarifa hukuifanyia kazi.
You may get healed, but some things have been distracted because once when you receive the information, you never worked upon it.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Wakati mwingine unaweza kaambiwa wamekaa wanazungumza hivi kuhusu wewe,
In other times you heard, they are speaking this about you,
wewe unapuzia kirahisi tu, washindwe, washindwe na walegee, alafu unaendelea unagonga mikate kama kawaida.
and you just ignore it lightly. Then you proceed and keep on eating.
Hawatashindwa na hawatalegea.
They'll never fail and they'll never be feeble.
Sijui kama mnanielewa.
I don't know if you understand me.
Haleluya.
Hallelujah.
Mengine yanakuja kwenye ndoto, unataarifiwa liko jambo mbele yako,
Some may come in your dream. You are being informed that there is a matter ahead of you.
unaona la kawaida, ghafla linatokea, unaanza kusema na niliona kwenye ndoto.
You just see it no more. Immediately it happens. And you say, I saw it in a dream.
Je, Mungu alikuonesha tu ili uje ulione?
Is it God showed me so that I can...
Wakati mwingine alikuonyesha ili usimame kama Jehoshafati, ulizuie katika ulimwengu wa roho.
Sometimes he showed you so that you can stand firm at Jehoshaphat and restrict it into the spiritual realm.
Si mko hapa ambao kuna mambo yalitokea kwenye ndoto alafu yakatokea pia ihalisia?
You are here that some things happen in a dream. Then it happened into real world.
Jamani, naongea na wanadamu.
Am I speaking to human beings?
Hayo mambo yamewakuta hayajawakuta?
Are those things that have encountered you?
Yalitokea katika ndoto alafu yakatokea kiuhalisia.
They happen into the dream. Then it happened into the real world.
Yalipotokea wakati mwingine hukuyafanyia kazi,
Once when they happen, you never worked upon.
yanakuja yanatokea.
They happen into the real world.
Yehoshafat alipopata taarifa,
Jehoshaphat was informed
maana jambo gumu linakuja mbele yake.
that there is a hard matter that is coming ahead of him.
Biblia inaniambia alivyoona jeshi kubwa linakuja kinyume naye, ni kweli alijisikia kuogopa.
And the Bible tells me, once when he saw a great multitude coming against him, he was feared. He feared.
Lakini liko jambo ambalo Yehoshafat alifanya, na wewe na mimi tunapaswa kufanya.
But there is a matter that Jehoshaphat did, And you and me, we have to do it.
Ni kweli maadui wameinuka.
It is true the enemies have stood.
Yehoshafati hakuinuka kushindana nao.
Jehoshaphat never stood and encountered.
Jambo la kwanza alilofanya ni kumtafuta Bwana.
The first matter that he did, it's to seek the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wa Kanaani, tutafute Mungu.
People of Canaan, we need to seek the Lord.
Ni kweli mambo ni magumu, lakini tutafute Mungu.
It is true things are tough, but we need to seek God.
Tutafute Mungu.
We need to seek God.
Isaya 55 mstari wa 6 anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana.
Isaiah 55, it says, seek the Lord, for he is found.
Mungu ndiye mhubiri kwako anapatikana.
The God that I preach to you, he is found.
Leo nimesema naongea injili rahisi mno,
And today I'm saying that I'm preaching a simple gospel.
na ninamuomba Mungu azidi kunipa neema ya kuhubiri injili rahisi
And may God give me a grace to preach a simple gospel that my Lord Jesus Christ preached.
ambayo Bwana wangu Yesu Kristo alihubiri. Rahisi katika kusikika, lakini ikimbeba mwenyewe.
It is easy to be hard, but to carry him.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana tumefika wakati mwingine tunataka injili yenye maneno magumu,
It reaches another time we need a difficult gospel, but there is no the power of God inside it.
lakini hamna nguvu za Mungu ndani yake. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord richly.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumtafuta Bwana ndicho alichokifanya Yehoshafati.
To seek God. It is what Jehoshaphat did.
Sikia mtu wa Kanaani.
Listen, a person of Canaan.
Yehoshafati ameambiwa wanakuja, lakini Yehoshafati akaanza kumtukuza Bwana.
Jehoshaphat was told that they are coming, but he started glorifying God.
Akasema, si wewe Bwana mfalme wa wafalme, si wewe uliyewafukuza wenyeji wa nchi hiyo ili kuruhusu wana wa Israeli wakae.
He said, it is not you, Lord, the King of Kings. It is not you that you chased them, the natives of the land, about the children of Israel.
Yani akamtukuza Bwana.
He started glorifying the Lord.
Ameambiwa adui wanakuja, lakini yeye anamtukuza Bwana.
He was told that the enemies were coming, but he started glorifying the Lord.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Haleluya, haleluya. Oh, haleluya.
Oh, hallelujah.
Danieli anaambiwa sheria imetungwa kwa ajili ya wote wanaomuomba Mungu.
Daniel was told the law was composed for all the people that are praying to God.
Ndipo Danieli akaenda akafungua madirisha, akafungua madirisha, akafungua madirisha, akaanza kumuomba Mungu.
Then Daniel went and opened up the curtains, opened up the windows. He opened up the windows. He started praying to God.
Akaelekea Yerusalem, maana Suleimani baba yake aliomba ya kwamba Mungu kutoka katika nyumba hii, yeyote atakiwa nchi ya ugeni akiomba kuelekea hapa, Mungu ukamsikie.
And he faced Jerusalem. For Solomon, his father, prayed that, Lord, from this house, whoever will come from that will pray towards this place, may you hear him.
Mungu ukamsikie.
May you hear him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia, ingekuwa ni wewe umeambiwa imetungwa sheria kwa ajili ya wacha Mungu, na wewe ungeanza kutafuta ni namna gani waifute ile sheria, labda uambie haijatungwa sawa sawa.
Listen. If it is you, you are told that the law was composed because of the people who fear the Lord. And you who is seeking, in which way you can blot it that law, just say it is not accordingly.
Lakini Danieli hakufanya hivyo.
But Daniel never did that.
Akawaambia, tungeni sheria zenu, mimi nitaifuata sheria iliyokwisha kamilika, ya kwamba imenipasa kumwabudu Mungu wangu na sitaacha kumwabudu Mungu.
He just said, just keep on composing your law. But I will follow the law that is complete, that I am ought to worship my God, and I will never leave to worship my Lord.
Akamwabudu Mungu.
And he worshiped the Lord.
Wote tunajua kilichotokea.
And we know what happened for the one who composed the law.
Waliotunga sheria yaliwapata ya kuwapata,
They heard what they heard.
na Danieli akabaki salama.
And Daniel, he was safe.
Haijalishi walijipanga vita wengi kiasi gani, lakini Danieli kwa kumtazama Mungu, Mungu akamsaidia.
It doesn't matter how many they are. But Daniel, in beholding the Lord, God helped him.
Mungu atakusaidia.
God will help you.
Nasema Mungu atakusaidia, lakini mtafute Mungu.
God will help you. But seek God.
Mtafute Mungu, sio kwa mwendo huo unaoenda nao.
Seek God. It is not with this way that you're moving with.
Ingiza gia nyingine.
You must get into another gear.
Tafuta Mungu.
Seek God.
Tafuta Mungu.
Seek God.
Unajua, ngoja nikwambie, ninalo somo pia nakuja kufundisha ya umuhimu wa watu katika maisha yetu, umuhimu wa connection.
You know, let me tell you something. I have a word that I'll come and teach. The importance of people in our lives. Importance of connection.
Lakini nataka nikwambie, usitafute connection, tafuta Mungu, atakupa connection.
But I want to tell you, do not seek for connections. Seek God. He will give you the connection.
Unajua tunapoongelea about ya wanani destiny helpers, kuna watu wanaanza kutafuta destiny helpers.
You know once when we are talking about wasaidizi wa hatma, the people are finding and seeking destiny help.
Nataka nikwambie, hutampata destiny helpers.
You'll never seek destiny helpers.
Mtafute destiny helpers mkuu, Yesu Kristo.
Just seek the greater destiny, Jesus Christ, and him alone.
Alafu yeye sasa atasema hivi, mimi sipo duniani, lakini Mzee Kamwera, please come.
He will say like this, I'm not on earth, but Mr. Kamwela,
Ukijaga hapa lazima nikunanilie tu wewe. Kwa hiyo usijali.
Ananiomba mimi. You are praying to me as Jesus.
Unaniombea kama Yesu.
You need my support.
Unahitaji msaada wangu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ghafla nagundua unahitaji kazi.
Immediately you're in need of capital.
Unahitaji mtaji. Ninakuangalia jinsi mahusiano yangu mimi na wewe yalivyo.
And I look at you, my relationship with you.
Nasema you are really a wonderful son of mine.
And I say, hallelujah.
Hallelujah. Lakini mzee, niko mbinguni.
But mister, I'm in heaven.
Huku hatuli maharage, huku hatuli kuku.
I'm not eating beans, you're not eating chicken.
Kuku ziko duniani, kazi ziko duniani, huku ni nyimbo tu.
All of them are in earth. Everything are in earth.
Lakini kwa sababu bado nimekuacha duniani, unakumbuka nilipokuwa naondoka, nilisema hivi, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Here are just songs. Because I left you on earth. Do you remember the time when I was leaving? I said, I've been given all the authority, heaven and on earth.
Mwenye mamlaka ana amri, sawa?
All the authority.
Kwa hiyo kwa kuwa umependeza moyo wangu, relax, si ndio?
So because you have delighted my heart, hallelujah.
Hallelujah. Unahitaji nini?
What do you need?
Ulikuja hata una unachokihitaji wewe mzee?
Na vingi, na vingi.
Wewe.
Afya.
Anahitaji nini?
Afya.
Anahitaji kingine.
You need health.
Pesa.
Anaongea kwa kificho pesa. Huyu jamaa. Hallelujah. Anahitaji pesa, si ndio?
He needs money.
Anahitaji pesa.
He needs money.
Na mimi naangalia huyu mwanangu ananipenda sana. Yesu ndio anafanya.
And I look, this child of mine loves me a lot.
Si ndio? Pesa huyu hajawahi zitafuta kwa inavyoeleweka.
He is never sick.
Na nataka awe na pesa.
And I need him to have money.
Nasema mama njoo.
And I say, Mama, come.
Ndio Destiny Helpers wanavyokuja sasa.
That's how Destiny Helper comes.
Mama, naomba nikusumbue, najua ni mama yangu, ufanye fanya mazoezi nyumbani mwa Bwana. Hallelujah.
Hallelujah.
Mimi sasa huyu hana habari.
Now, no.
Mimi namgusa huyu mama yangu.
And I touch this mama.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ghafla anajisikia msukumo wa kumpenda Kamwela.
Immediately she feels the push.
Wanajikuta wakati mwingine wanaongelea business.
They found themselves talking about business.
Si ndio? Mama, hebu jifanye tu una business moja kubwa hivi. Business gani unafanya?
Maybe which business are you doing?
Ufugaji wa kuku.
Ufugaji wa kuku. Na masoko yote unayo, si ndio? Unauza, anauza, anafanya nini? Huyu jamaa anamuomba Mungu ampe fedha, lakini Yesu kule mbinguni hakwenda na fedha. Ziko huku duniani. Na hataki aibe, anataka ampe kupitia kazi halali. Sasa ghafla wanakuta mama na huyu siku moja wamekaa wanaongea, mama anamuuliza Kamwela, hivi unajishughulisha na nini?
Now mama is speaking to Kamwela. What are you doing?
Yaani inatokea tu connection yenyewe.
It just happened, a connection.
Hebu muongeze nyinyi watu wazima mmeshanielewa.
Now just try to have a conversation.
Natafuta kazi ya kufanya, nipate hela.
Basi nikupe labda kazi ya mradi wangu unisaidie kuuza kuku, kufuga kuku.
Nahitaji kama milioni 2 tu. Nianzishe biashara.
Nitakupatia.
Amen.
Amen.
Nimewashtukiza, hiyo script inatosha. Lakini msiondoke. Unasikia? Nataka kusema ni hivi.
Now what I'm trying to say is this.
Mama hapa ghafla wanakutana na Kamwela.
Mama here immediately meets Kamwela.
Kamwela ameonyesha nia yake, anahitaji business, anahitaji fedha, si ndio?
Kamwela has shown his need, that he needs money.
Mama hapa anamwambia mimi ninafuga kuku.
And Mama said that I'm keeping the chickens.
Unaiweza hiyo kazi? Kamwela anasema na mimi naiweza.
Can you do that? And Kamwela said that I can do it.
Mama na mawili ya kufanya hapo.
And Mama has
Anataka kumwambia hebu basi hebu uje kwangu uangalie ninavyofanya.
now come to me and see what I'm doing.
Anasema lakini sina mtaji.
But I don't have capital.
Mama anasema usijali, wewe ndugu yangu nakujua.
Mama said, don't worry, I know you.
Tumekuwa na wewe toka kikundi.
We have been there since Kikun.
I know you.
I know you.
Nitakupa mtaji, lakini nataka usipoteze mtaji wangu.
And I'll give you the capital.
Uje uone tunavyofanya.
But I need you to invest and see what I'm doing.
Unafanya pale. Wewe huna habari.
You don't have any information.
Huyu hana habari.
And she doesn't have information.
Kumbe ni Yesu yuko ndani ya huyu, anajibu maombi ya huyu hapa.
And then it is Jesus who is answering this person's prayer.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na hiyo milioni 2 utakayompa huyu anaanza kufanikiwa.
And the 2 million that you give, this will start prospering.
Wewe utamsifu kwamba
And you praise him.
anaelewa haraka.
And you flatter him.
Kumbe sio kuelewa haraka, ni kwamba alipokea majibu yake kutoka kwangu na mimi nikapitia kwa mama huyu.
That he received his answer from Jesus. And
Jamaa anaenda mbele. Hakuna kinyamkela kitaharibu biashara yake, kwa sababu ni jibu lililotoka juu.
he prospered. Nobody will break his business because it is the answer that comes from above.
Destiny Helpers ametengenezwa na Mungu kumsaidia huyu.
A destiny helper has been made by God to help this person.
Mungu abariki na mambo yakae.
May God bless you.
Ndivyo Mungu anavyofanya.
That is how God does.
Sisi tunavyokosea.
The mistake that we do,
Umechunguza mwana mama anafuga kuku.
you have seen that this woman is keeping the chicken.
Unajipeleka peleka mwenye mama, na mimi nataka kufuga kuku.
Then you go, that mama, I'm also keeping the chicken.
Anakunyima, unasema nilifikia ameokoka, kumbe hajaokoka.
And I say that she's born again.
Ameokoka. Unatafuta connection kutokea nje, wakati wenzako tunatafuta connection kutokea ndani.
You seek connection from outside, while others are seeking connection from inside.
Mungu akinitengenezea connection na dada yangu wewe hapo, utake usitake,
Once when God connects you, whenever you want it or not, you'll just bless me.
utanibariki tu. Yaani utake usitake,
Just whenever you want it or not, You'll just do it.
utafanya tu. Kwa sababu Mungu amenisikia mimi.
Because God has heard me.
Alafu kupitia wewe anaangalia nani anaweza kukutana na lile hitaji, ndipo ananitengenezea msaidizi wa hatima yangu.
And through you, He will see who will meet your need. And He will make it your destiny helper.
Haleluya. Na anafanya hivyo kwa sababu gani?
Hallelujah. And He does that in which reason?
Ngoja niwaambie, Mungu wetu ni mwaminifu na anafuata sheria za nchi.
Let me tell you, our God is so faithful. And He follows all the protocols.
Hawezi kukupa hela kutoka mbinguni.
He cannot come a person from heaven.
Atakuwa amemkosea Mama Samia. Yaani hela zote mbinguni kutoka aje haribu uchumi wa Tanzania.
He'll never come from heaven
Yaani ziingie hela ambazo hazina hesabu.
so that the great amount can come in.
Haiwezekani.
It is impossible.
Hizo hizo hela ambazo zipo Tanzania ndizo hizo hizo atakazokubariki nazo.
The same, same amount in Tanzania. It is the same, same amount that God will bless you.
Dola hizo hizo zilizopo ndizo atakazozitoa kwa mtu mwingine kuja mikononi mwako.
He will place it to another person.
Usiseme eti zimetoka mbinguni. Hata malaika wakikuletea ujue kuna mahali zimetoka.
Do not say that it comes from heaven. Even if angels bring to you, it is coming from another place.
Na zimetoka kwa utaratibu maalum, sio wa uporaji. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini yote hayo ukimtafuta Mungu.
But above all, if you seek God,
Ni kweli hali ya uchumi ni ngumu.
it is true the condition of economy is hard.
Seek God.
Mtafute Mungu.
Mambo ya familia hayaeleweki.
The things in the family, you cannot understand them.
Tafuta Mungu.
Just seek God.
Kila jambo halieleweki.
Every matter you cannot understand.
Leo nina habari njema.
Today I have good news.
Tafuta Mungu.
Just seek God.
Tafuta Mungu.
Just seek God.
Madam anapatikana.
Because He is nearly to be found.
Tusome Yeremia ile, Yeremia 29.
Let us read from the book of Jeremiah 29.
Yeremia 29.
Jeremiah 29.
Jamani tunaelewana eh?
Do you understand?
Takapoishia hapo hapo. Lakini at least upate kitu. Jambo kubwa, tafuta Mungu. Tutafute Mungu wapendwa. Tutafute Mungu. Tutafute Mungu.
Just seek God.
Jamani tutafute Mungu.
Seek God.
Nicholaus, tafuta Mungu.
Nicholas, seek on God.
Wana Kanaani, tafuta Mungu.
Seek on God.
Yupo hata leo.
He is here even today.
Anafanya hata leo.
He is doing even today.
Maana sikuhubirii wewe tu, najihubiria na mimi.
I'm not preaching to you alone. I'm also preaching to myself.
Ndio maana nasema Nicholaus, tafuta Mungu.
For I say, Nicholas, seek God.
Mungu wetu yupo.
For our God is here.
Tuoneshe ulimwengu Mungu yupo.
Let us show the world that God is here.
Hata sasa bado anafanya.
Even now, He's still doing.
Kanisa hatujamuonesha Mungu bado.
Church, we haven't shown to God that He's here.
Tunaishi kawaida kawaida sana.
We just live in a normal situation.
Tumekuwa wa kawaida kawaida sana.
We are just normal people.
Ni wakati wa kuvunja vibabaza.
It is the time to break every barrier so that people they can say that that person, that is God is moving through that person.
Watu waseme Mungu yule pale anatembea mzima mzima kupitia maisha yako. Haleluya.
Hallelujah.
Tumekuwa duni sana.
We have been so down.
Tumekuwa duni sana.
We have been so down.
Tumekuwa duni sana.
We have been so down.
Yaani umekuwa duni sana mpaka unakosa ujasiri wa kuwashuhudia hao ambao wako mbele yako.
In such a way you lack confidence to testify.
Maana kama madeni wewe ndio wanakudai.
Even you are in a lot of dates.
Kila siku wewe ndio unajieleza kwao.
Every day you're explaining yourself to them.
Huna muda wa kuambia Yesu.
You don't have time to explain about Jesus.
Utawaambiaje? Watakwambia kwa nini Yesu huyo ndio asikusaidie?
How can you tell? They'll tell you, why can't Jesus help you?
Tafuta Yesu.
Seek Jesus.
Tafuta Yesu.
Seek Jesus.
Tafuta Bwana.
Seek the Lord.
Anapatikana.
And He's nearly to be found.
Sikia Yeremia ile 29 nimesema. Tuanzie mstari ule wa 11.
Jeremiah 29,
Anasema maana najua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
from verse 11.
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe Babeli. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord richly.
Mungu mwenyewe anasema tutafute.
God Himself says we should seek Him.
Atasikia, tukimwomba anasikia.
When you pray to Him, He hears.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nami nitaonekana kwenu.
And I'll be seen to you.
Jamani, Mungu aonekane kwetu.
May God be seen to us.
Mungu aonekane katika ndoa yako.
May God be seen into your marriage.
Mungu aonekane katika kazi yako.
May God be seen into your job.
Mungu aonekane katika biashara yako.
May God be seen into your business.
Mungu aonekane katika familia yako.
May God be seen into your family.
Hayo ndio maombi yangu kwako.
Those are my prayers to you.
Mungu aonekane.
May God be seen.
Mungu aonekane.
May God be seen.
Umekuwa mteja wa kusema una laana ya mababu.
You have been a customer with
Wewe wameshaelewa. Umekuwa mteja wa kusema una laana ya mababu na wewe umechoka kabisa
curses
kwa sababu hujatafuta Mungu.
because you're seeking on God.
Ukitafuta Yesu mpendwa.
Once when you seek Jesus, once when you seek Jesus, beloved, once when you seek Jesus, beloved,
Ukitafuta Yesu mpendwa. Ukitafuta Yesu mpendwa. Mimi mwenzenu
your fellow,
nampenda Yesu.
I love Jesus.
Toka ujana wangu namhubiri Yesu.
Since my childhood, I preach Jesus.
Nimesikiliza wahubiri wote
I've heard all the preachers,
waliokuwepo wakati wa toka ujana wangu na ambao wamepita huko nyuma.
the ones who were before in later times.
Wakati mwingine ninavyoangalia mambo yanakwenda, inaniumiza sana.
In other times when I look how things are moving, it troubles me a lot.
Inaniumiza sana.
It frustrates me a lot.
Leo hii watu hawaizungumzii damu ya Yesu kama ina nguvu ya kutosha.
Today, people are not speaking about the blood of Jesus, that it has enough power.
Wakati shetani hataki uitaje damu ya Yesu.
While the devil doesn't want you to mention the blood of Jesus,
Watu hawana mpango na damu ya Yesu.
they don't have plan with the blood of Jesus.
Wanakuja na solution nyingi na watu wanachukuliwa.
They come with a lot of solutions, and people are being taken.
But I want to tell you, I want to tell you, Mungu alishajua ziko laana juu yako, yako mateso juu yako, ziko shida juu yako, lakini akamuinua mwanae wa pekee Yesu Kristo pale msalabani, akamwaga damu yake.
Lakini nataka nikwambie, nataka nikwambie, God knew it. There are a lot of curses upon you. There are a lot of afflictions upon you. There are a lot of troubles upon you. But he raised his only son, Jesus Christ, on the cross. And he poured his blood.
Hivi wewe, kuna laana kubwa kuliko laana ya Adam?
Is there any curse that surpasses the curse of Adam?
Yaani wewe babu yako ana laana kubwa kuliko damu ya Adam, laana ya Adam.
Their grandpa has a greater curse more than Adam.
Adam alilaaniwa na ulimwengu wote ulilaaniwa.
All the world was cursed.
Lakini nataka ni kweli tunapoongea inaonekana mafundisho mazuri, iko laana, iko laana, iko laana.
It is true we have good doctrines. There is a way. There is a curse.
Lakini mimi ukiongelea laana, usipoongelea Yesu Kristo mvunja laana, sikuelewi.
But when you speak of curse, if you don't speak about that Jesus Christ, I don't understand you.
Kwa sababu unataka nianze kuhangaika,
Because you want me to start fretting and say maybe it is the curse of my grandpa.
niseme laana ya babu yangu, hujanipa solution. Nifanyeje sasa?
What can I do?
Nifanyeje sasa?
What can I do?
Niambie, ni kweli babu zangu ni kweli najua tumetoka kwenye maukoo ya ajabu, si wengine tumeanza kuokoka sisi.
Tell me, maybe my grandpas, yes, you have come from strange clans.
Hatujatoka kwenye familia za wachungaji, tumetoka kwenye familia za marafyale.
We came from strange clans, but we are born again.
Haleluya. Lakini tumeokoka. Mpaka wanasema hivi, wewe kweli ni damu yetu wewe? Mbona mambo unayoyafanya sio hayaendani na ukoo wetu?
Until they are asking themselves, are you really ours? Because you do not belong to us.
Lakini unasema nimepata damu nyingine tena.
But I say that I've got, it has sanctified me.
Imenitakasa, imeniweka mbali na vifungo vyote, imeniweka mbali na mashera.
It has blessed me away from all the bondages. It has blessed me from all the bondages.
Damu ya Yesu Kristo inavunja kila laana, inavunja kila laana.
The blood of Jesus Christ, it breaks every curse. It breaks every curse.
Nasema hivi,
And I say this.
najua jinsi ulivyoharibiwa, unaweza usinielewe, utaniweka kwenye mjadala.
I know for the way you're distracted, you cannot understand me. You can place me here and say, maybe pastor say this.
Hivi pastor leo amesema hivi. Nataka nikwambie, hiyo ndio injili ya Yesu.
I want to tell you, it is the gospel of Jesus that he break every curse.
Alivunja laana zote, alifanyika laana ili sisi tusiwe na laana.
He became cursed so that we can no longer have a curse.
Sasa hiyo laana ya babu iliyobaki kwako imebakije?
Now that curse of your grandpa,
Wewe hujaokoka bado.
you are not born again.
Huo ndio ukweli.
That is the truth.
Hata uniletee wataalamu wote wa injili duniani,
Even if you bring all the professions of gospel, and I'll stand and I'll tell them this is how I understood it, that Jesus became a curse so that I can no longer be a curse.
nitasimama nitawaambia mimi ndio nilivyoelewa Biblia. Yesu alifanyika laana ili sisi tusiwe laana. Sasa hiyo iliyobaki
Now the remaining curse,
imebakije?
why is it there?
Na unielewe vizuri,
And I need you to understand me well.
sisemi kwamba haipo, sio kama unanielewa.
I don't see that it's no longer there. I don't know if you understand me.
Ninataka nikupe assurance ya kwamba hata kama ipo ni cha mtoto, maana unayemwamini alivunja laana zote, alivunja laana zote.
I want to give you an assurance that even though it's there, it is just a mere one. Because the one who you believe, he break every curse. He break every curse.
Ni kweli laana za mababu zipo, lakini zitafuata kila mtu kwenye ukoo.
It is true the curses of your grandfathers are there. And will follow everybody in your as when it reaches you, they will never attain to you.
Zikifika kwako hazitakupitia wewe, zitapiga kona, kwa sababu wewe sasa haupo katika ule ukoo.
They will just cut a corner. Because now you are not in that clan.
Umetolewa kwa jina la Yesu, umetolewa kwa jina la Yesu Kristo.
You have been snatched in the name of Jesus. You have been snatched in the name of Jesus Christ.
Tanzania, Tanzania sikia, Tanzania sikia, watu wamebaki wanarudi nyuma.
Tanzania, Tanzania, hear. Tanzania, hear this. People have
Rudi kwenye mafundisho ya zamani.
They have come into their later doctrines.
Wanafungwa na Torati.
They have been captured with Torah.
Na Yesu Kristo alikuja ili kuikamilisha na kututoa kwenye laana ya Torati.
And Jesus Christ came to snatch you from that curse.
Ah! Haya. Jana nikawa nasikiliza wanangu wanasema, mpaka nikasema hivi kwa nini nimeweka na wenyewe wanasikiliza.
Yesterday,
Tuko na mke wangu nasikiliza hizi simu hizo, wakati mwingine unaona tunasikiliza kitu na watu wanasikiliza, wanaanza kuuliza maswali alafu kujibu huwezi, maana wewe sio uliyesema, amesema mtu mwingine.
my children were listening this phone some of the times. They're asking you a question, you cannot answer them because you're not the one who said.
Tunasikiliza mtu anasema, nataka niwaambie leo wote waliokula chakula msibani
Someone is saying, I want to tell you today, all that they have ate into the funeral, they ate the dead people.
walikula maiti. Konye wote hapa, nani hajala maiti? Wote mmekula maiti. Wote nyie. Mimi niliwaona wote. Wewe siku ile ulikula, wewe ulikula, Pastor Four ulikula, nilikuona.
You ate, Pastor Fry, you ate,
Tena ulitangaza kwamba saizi ni muda wa chakula.
and you announced you all ate the dead people.
Mlikula maiti wote. Wamama hapa ndio mlipika, mlitupikia maiti.
Mama, you cooked the dead people.
Nyie wote, nyie wote.
All of you.
Kwa hiyo sasa mnahitaji utakaso.
Now, you need the sanctification.
Kuna maji ya kuwatakasa na hiyo laana.
That
You guy, Watanzania mnaenda wapi?
utakufa. Where are Tanzania going?
Oh, kama watanisikiliza, mnaenda wapi Watanzania?
If you're hearing today, the people of Tanzania, Jesus Christ came to snatch out and break every curse.
Yesu Kristo alikuja kututoa na kutuvunja na hiyo laana. Na ukitaka kuihubiri Torati, hubiri yote.
And if you want to preach about
Kama mmeamua kuhubiri Torati, hubirini yote.
it, just keep on preaching.
Nikamwambia hata mke wangu, kama ni hivyo basi, kama tumeamua kurudi kwenye Torati, hata Jumapili tutaanza kuwa na wamama wachache.
And I say to my wife, if it's that way, then if it's that way, we'll be having few women in church that if they got into their days, they will never come in church.
Maana wakiingia kwenye siku zao wasije kanisani. Sisi tumerudi kwenye Torati. Tutabaki na kina mama walio kwenye menopause na wale ambao hawako kwenye siku zao. Ndio ibada tunashangaa leo imejaa, kesho haijajaa.
We just have the people who are in menopause.
Si tumerudi kwenye Torati wenyewe.
Now we are back in Torah.
Si ndio? Tunakataa kwa jina la Yesu.
We denounce it in the name of Jesus.
Ukiyasikia hayo mtu wa Kanaani, piga pembeni.
If you hear that, you just step upon it.
Piga pembeni. Yesu Kristo amekuja, amevunja hiyo zote, amevunja hiyo yote, amevunja.
Jesus Christ has come. He has break that. He has break all of it. He has break it.
We are free in the name of Jesus.
Tuko huru katika jina la Yesu.
Na ukienda msibani, kula katika jina la Yesu Kristo.
And if you go to the funeral, just eat in the name of Jesus.
Kitakase, kula, songa mbele.
Sanctify and eat.
Kuna, yani wewe umeenda kwa ndugu yako, kuna msiba, jamani sasa muda tule tuende tukale, unasema yeye nisije nikala maiti.
You're asking yourself if you can eat or not.
Kwa kuwaza hivyo tu umeshakula maiti, wewe mchawi.
You are a witch.
Sipendi kuongelea mahubiri ya watu wengine, lakini kuna mengine kwa sababu mnayasikiliza lazima tuwawekee ukuta.
There are some other things, if you hear them, you must place a boundary.
Ukiamua kuyaamini, endelea mwenyewe.
If you believe that, proceed yourself.
Afu unakuja unasema hivi, mchungaji,
Say, oh pastor,
ni halali kula au unajiuliza huyu amesikia wapi?
is it okay to eat or not?
Amesikia. Jamani, vyakula vya kigeni viacheni.
You just leave all those doctrines.
Mnatupiga maswali mengine, kumbe mmekula pilipili za kigeni. Unasema huyu ni msoma Biblia ananiuliza maswali. Hakuna cha kusoma Biblia wala nini. Kumbe amesikiliza kwingine, vitu vingine acheni.
Maybe you just leave other things alone.
Usile kila kitu, utapaliwa wewe.
Do not eat everything. They will choke you up.
Haleluya.
Hallelujah.
Injili ya Yesu ni rahisi sana.
The gospel of Jesus Christ is very easy.
Ni tamu kama nini.
It is sweet.
Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come all to me who are troubled, and I'll put you to rest.
Jifungeni nira yangu, maana nira yangu ni laini.
Just learn from me, for my yoke is easy.
Haleluya, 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 haleluya.
Hallelujah, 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 hallelujah.
Injili laini, laini, laini. Injili laini ya Yesu Kristo.
It is just simple.
Ukimsikiliza ni kama vile aongei mambo magumu, lakini shetani mwenyewe anatamani anyamaze, maana anajua iko nguvu.
If you hear him, it is like he doesn't speak difficult words, but it is only the devil wishes to keep quiet.
Yesu akifungua kinywa tu, nguvu kutoka juu inaambatana na yale maneno.
Once when Jesus speaks, there is a power.
Kila neno analoongea lina nguvu. Ndipo mwenyewe akasema, maneno niwaambiayo ni roho.
Every word that he speaks has power. And he said, the words that I'm telling you, they are spirit.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah.
Tena ni uzima.
And they are life.
Haleluya.
Hallelujah.
Maneno niwaambiayo ni roho, yana nguvu ya kuhuisha, yana nguvu ya kuinua, yana nguvu ya kupeleka mbele.
The words that I'm speaking to you, they are spirit. They have power to snatch you. They have power to lift you up. They have power to make you move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Sikia, kuna watu wanajivika umaridadi waonekane wahubiri wazuri.
Listen. There are some other people are enclothing themselves.
Ndio shida hiyo. Wanataka kuhubiri kitu ambacho ni unique.
You want to preach something which is unique.
Vijana wangu mko mahali hapa, mnainuka mhubiri injili.
Young people who are in this place,
Yaani wewe jipange vizuri tu kumsikiliza Mungu na kuhubiri injili.
you just stay properly and preach about the gospel.
Ukitaka kuhubiri injili unique, mashetani hayako mbali na wewe.
If you want to preach a unique gospel, all the devils are not far from you.
Unataka kuhubiri injili unique?
If you want to preach a unique gospel,
Unique.
unique
You want to preach a unique gospel. Who are you, by the way?
gospel, wewe ni nani?
Mwenye unique gospel ni shetani.
The only person the unique gospel is the devil.
Lakini Yesu ninayemhubiri mimi, hata Roho Mtakatifu mwenyewe aliambiwa usisubutu.
But Jesus that I'm preaching, even the Holy Ghost was told that never to try.
Utakapoenda utaenda kuwakumbusha yote niliyowaambia.
You remind them all that I've told them.
Haleti mapya. Roho Mtakatifu mwenyewe hajapewa kuleta mapya.
Never come with the new things. It is all the Holy Ghost will never come with new things.
Mna habari hiyo? Nasema mna habari hiyo?
Do you have that information?
Yesu, yani Roho Mtakatifu mwenyewe hajapewa kipengele cha kuleta unique gospel.
Only Holy Ghost. He has not been given a chance to bring something new.
Yani hajapewa fursa ya kuleta mambo yake.
He has not been given the opportunity to say something new.
Amesema atakapokuja yeye atawakumbusha yale yote niliyowaambia.
He said, he will remind you all those things.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Sio Roho Mtakatifu peke yake.
It is not the Holy Ghost.
Yesu mwenyewe alisema hivi, sisemi lolote isipokuwa nililosikia kwa Baba.
Even Jesus himself, he said, I'm not saying anything, but so whatever I heard from the Father, that is a protocol from heaven.
Hiyo ndio protocol ya kimbingu. Kwa hiyo kila injili lazima ikae katika mstari wa hiyo, itoke kwa mwenyewe itufikie wenyewe.
So every gospel must stand into the line of God that comes from the owner so that it can reach us to us.
Ukiona inakuchanganya
If it distracts you,
hivi, nyie wapendwa, afu nyie mnanichanganya.
now you distract me some of the times.
Chakula kiwa na pilipili kuliko unavyokula, sio unakiacha, si ndio? Kikiwa na chumvi nyingi, hata kwa nini hivyo mnafakamia, afu ndio unakuja unaanza kusema hivi, mchungaji, ili nalo sasa ulikula vya nini?
If you have a lot of salt in the food, now why do you take everything?
Kunywa maji mengi sasa
Just drink a lot of water.
ili miwasho ipungue. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord richly.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord richly.
Lakini katika yote hayo, yaani ukiangalia kama nimehama hata nilichokuwa nakwambia,
But in all those things that
hamjagundua kama nimehama.
have you not realized that I've moved?
Japo nasisitiza kitu fulani.
But I'm insisting on a certain issue.
Nimesema kumtafuta Bwana.
In seeking the Lord, what to do if things are tough.
Ufanye nini mambo yanapokuwa magumu? Nimeshakupa jibu.
I've already given you an answer.
Tafuta Bwana.
Just seek the Lord.
Yehoshafati akasema, sisi hatuna nguvu kubwa, hatuna nguvu juu ya jeshi kubwa namna hii, lakini macho yetu yanakutazama wewe, yanakutazama wewe.
Jehoshaphat said, we don't have enough power upon the great multitude, but our eyes are beholding on the Lord, are beholding on God.
Mtazame Bwana unapopita katika wakati mgumu.
Just look upon the Lord. Once when you're walking into difficulties, just look upon the Lord.
Mtazame Bwana, mtazame Bwana, mtazame Bwana Kanaani.
Just look upon the Lord. Look upon the Lord, Canaan.
Mambo yanapokuwa magumu, macho yako mtazame Bwana.
When things are tough, let your eyes look upon the Lord.
Usiwatazame wa Amoni, usiwatazame wa Moabi, usiwatazame wote wanaokufuata.
Never look upon the Ammons. Never look upon the Moab. Do not look upon all the people who are coming.
Mtazame Bwana, mtazame Bwana.
Just look upon the Lord. Look upon the Lord.
Bwana anapenda kutazamwa na watu wake.
God wants to be seen by his people.
Anapoona tunasema Baba, help me, ndipo anapofurahi, ndipo anapofurahi.
And he wants to say, Father, nisaidie. That's how he's happy. That is where he's happy. The moment that he's helping you, he's happy.
Anapokusaidia anafurahi. Ngoja nikwambie, Yesu alisema hivi, hata sasa mjaomba, ombeni ili furaha yenu iwe timilifu, na Baba yenu wa mbinguni apate kutukuzwa.
Let me tell you, Jesus said this. Even now you have not prayed. Pray so that your faith may be full and your Father in heaven so that can be exalted.
Mungu afurahii shida ulizo nazo.
God is never happy with affliction.
Mwaka wa kwanza una shida, mwaka wa pili una shida, anataka akusaidie ili wewe ukicheka yeye anatukuzwa.
The first year you have trouble. The second year you have trouble. He wants to help you. So once when you laugh, then he is exalted.
Malaika mbinguni wanamuimbia, wanasema Baba, hakika wewe ni baba, umemsaidia Agnesi.
The angels in heaven are singing to him, saying, Father, surely you are Father. You have helped Agnes.
Wazee 24 wanasema wastahili wewe, maana ukiombwa duniani tumekuona unajibu, wastahili wewe.
All the 24 elders, they say you are worthy. Oh, and everything on earth. We have seen that you're answering. You are worthy all by yourself.
Haleluya, haleluya, oh haleluya, haleluya.
Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah.
Tafuta Mungu. Watu wa Kanaani, tafuta Mungu.
Seek upon the Lord. Seek God.
Watu wa Kanaani, tafuta Mungu.
People of Canaan, seek God.
Macho yako mtazame Mungu.
Let your eyes look upon the Lord.
Huu ni wakati, toa koti, tupa pembeni, vua viatu hivyo, weka huko, mwambie Bwana, mimi na wewe, usiponisaidia wewe sina nguvu juu ya uchumi huu.
Just put them aside and put off your shoes and say, Lord, I'm here. If you couldn't help me, I don't have power upon this.
Uchumi huu ni mgumu sana.
This economy is very hard.
Acha kulialia wewe, acha kulialia.
Never cry.
Uchumi mgumu, uchumi mgumu.
That economy is hard.
Watu wa Kanaani nawaomba leo, nawaomba watu wa Kanaani, nawaomba watu wa Kanaani, hata Mkiona wachungaji hatuhimizi maombi, tukumbusheni, tuambieni pastor, we want to pray, we want to pray as church.
That economy is tough. People of Canaan, I'm praying. I'm asking today. I'm asking you today. I'm asking you, people of Canaan. That we're missing prayers. Just tell us, Pastor, you tunatakiwa tuombe kanisa.
Tunataka tuombe kama kanisa.
We have to pray.
Wakati huo na wewe mwenyewe unaomba, unaomba, unaomba.
In that time, you're also praying. You're also praying. You're also praying.
Kama kuna ndugu yako jirani, ombeni pamoja, ombeaneni.
If they are your neighbor, just pray together. Just pray together.
Acha majungu, acha umbea, tutafute Bwana.
Just stop some words. Just stop some murmurings. Just seek on God.
Anapatikana, anapatikana.
He is nearly to be found. He's nearly to be found.
Tutafute Bwana, tutafute Bwana, anapatikana.
Seek upon the Lord. Seek upon the Lord, for he is nearly to be found.
He is available.
Yeye yupo.
Yupo, yupo, yupo.
He is available.
Yesu, mbona upo?
Jesus, you're here.
Yesu upo.
Jesus, you're here.
Tunaenda kukutafuta Bwana.
We are going to seek you, Lord.
Tuonekanie Bwana.
We are going to show yourself, oh Lord.
Onekana Bwana, onekana Yesu.
Show yourself, oh Jesus.
Tunahitaji uonekane.
We need you to be seen.
Tafuta Bwana.
Seek God.
Umewaangalia sana wajomba, hawajakusaidia.
I've looked upon you, that they have not helped you.
Umewaangalia sana mashangazi, hawajakusaidia.
You have just beholden your aunties. They have not helped you.
Tupa pembeni wote hao.
Just set them aside.
Macho yako sasa mtazame Bwana na umwambie wazi wazi, macho yangu yanakutazama wewe, yanakutazama wewe, yanakutazama wewe, yanakutazama wewe, yanakutazama wewe, yanakutazama wewe.
Let your eyes be directed upon the Lord and say openly, my eyes look upon you. They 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 look upon you.
Haleluya.
Hallelujah.
Oh, hakuna anachofurahia Mungu kama hicho.
There is nothing that God is happy with her.
Atazamwe na mwanae, alafu yeye atazame pembeni.
To behold with his child. And he can never set his eyes aside.
Hawezi kutazama pembeni. Atakusaidia, atakutokea, atakuichia hakika.
He will help you. He will be seen to you. He will come surely.
Hutakuwa kama ulivyo.
You'll never be the same.
Unaenda kubadilika katika jina la Yesu.
You are going to change in the name of Jesus.
Unaenda kuinuka katika jina la Yesu.
You are going to raise in the name of Jesus if you seek the Lord.
Ukimtafuta Bwana, jeshi la Washami litapigwa mbele yako.
Now the great of they will be struck down ahead of you.
Kuna watu unasema kuna watu wameinuka, unaona ni wakubwa kuliko wewe, wana vyeo kuliko wewe, wanakusumbua.
See, there are some people who have raised that they are greater than you. They have titles. They are troubling you.
Usihangaike nao.
Never fret to them.
Tafuta Bwana.
Just seek the Lord and say, Lord, it's not you who defended Daniel.
Mwambie Bwana, si wewe uliyemtetea Danieli, na mimi nitetee Bwana. Si wewe uliyetetea Shadrach, Meshach na Abednego, nitetee na mimi Bwana.
Vindicate me, Lord. Are you not the one who defended? Vindicate me.
Niko hapa, niko hapa, macho yangu yanakutazama wewe.
I'm here. I'm here. My eyes have seen and behold on you.
Hawezi kujizuia, atakusaidia.
He will never restrict himself. He will just help you.
Hiyo ndio kazi ya watumishi wa Mungu, kumthibitisha Mungu wa mbinguni ya kwamba atakusaidia.
The work of the servant of God is to make sure that God of heaven, that he will surely help you.
Nina uhakika atakusaidia.
I'm so sure he will help you.
Nasema atakusaidia.
And I say he will help you.
Nasema atakusaidia.
I say he will help you.
Nasema atakusaidia.
I say he will help you.
Simama, simama juu. Nasema atakusaidia.
Stand. I say he will help you.
Nasema atakusaidia.
And I say he will help you.
Nasema atakusaidia.
I say he will help you.
Nasema atakusaidia.
I say he will help you.
Nasema atakusaidia.
I say he will help you.
Usiangalie majeshi
Never look upon the armies
yaliyojipanga kinyume na wewe.
that they're coming against you.
Daudi anasema vita vijapojipanga, hata hapo sitaogopa.
David said, once when war arises, I'll never fear.
Usiogope.
Do not be afraid.
Hao unaowaona ni vinyangalakata.
The people that you see, they are just mere people.
Uwe kama Daudi alipomuona Goliati akasema, mtumwa wako alikutana na simba, alikutana na dubu, nikawafyekelea mbali.
Just be like David. Once when he saw Goliath, and he said, I met with a lion, I met with a bear, and I struck them down.
Na huyu Mfilisti asiyetahiriwa, hata kama ana mwili mkubwa, hata kama ni mrefu, lakini kwa jina la Bwana ninamwendea.
And now this Philistine uncircumcised with a greater body, even if he's taller, but by the name of the Lord, I will come.
Kwa jina la Bwana lazima aende chini.
By the name of the Lord, he must go down.
Na akaenda chini.
And he went down.
Tunashinda kabla ya kupigana vita kwa ile imani tulionayo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
We overcome before fighting by the faith that we have. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Maadui wa biashara zako wanaondoka sasa katika jina la Yesu Kristo.
The enemies of your business, they'll depart from now on. In the name of Jesus Christ.
Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako, nimesikia neno lako.
Say, Lord Jesus. Say, Lord Jesus, I have heard your word. I have heard your word.
Sikusikii, nimesikia neno lako.
I have heard your word today.
Leo hii nimeamua kukutafuta wewe kwa upya tena, na kutafuta wewe kwa upya tena, kwa upya tena.
And I've Decided to seek you in a new way, and to seek you in a new way, in new way.
Nisaidie Bwana, nisaidie Mwokozi, nisaidie Kristo.
Help me, oh Lord. Help me, oh, help me, Christ.
Mimi ni mwanao, siwezi bila wewe.
I am your child. I cannot do without you.
Wewe usiponisaidia mimi nimekwisha.
You cannot.
Asante Bwana kwa kunisaidia.
Thank you, Lord, for you have helped me.
Baba, nakushukuru mno kwa ajili ya watoto wako na kwa ajili ya neno lako.
Father, thank you for your children and your word.
Ni kweli tunapita katika nyakati ngumu, lakini Baba tumeamua leo tutakutafuta wewe kwa mioyo yetu yote, maana umeahidi utaonekana.
It is true we are going through difficult and tough times. But Father, we have decided today that we'll seek you with all of our hearts for your promise that will be seen.
Asante kwa sababu utaonekana kwetu katika jina la Yesu.
Thank you because you will be seen toward us in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.